Kampeni zinazoendelea. Mtazamaji, jioni ya leo tutazungumzia swala la siasa pia, lakini tuna muktadha tofauti kidogo. Unajua, wakati uchaguzi unapokaribia kunakuwa na matukio mbalimbali, mengine huwa mara nyingi si matukio mazuri kuambatana na kampeni, na pia unakuta kunakuwa na uvamizi wa hapa na pale. Ndio maana hii leo tukasema tupate sauti kutoka katika kaunti ya Pokot ya Magharibi kule ambako mara nyingi ni eneo ambalo tumekuwa tukiripoti matukio kama ya fujo na hata wizi wa mifugo hapa na vilevile siasa inayoendelea katika sehemu ile. Ndio maana hii leo tumefurahi sana kuwasiliana na mmoja wa viongozi ambaye anatoka sehemu ile, naibu wa gavana Titus Lote. Karibu sana katika studio zetu hapa KTN.
Asante sana.
Hali ikoje sehemu ya Pokot ya Magharibi kwanza, kabla ya kuendelea na mahojiano?
Pokot Magharibi tuko shwari, mambo yako vizuri.
Aha. Aha.
Nataraji kwamba Wakenya wote watapata fursa katika mahojiano mimi kati yangu na wewe kupata kuelewa Pokot iko vipi, kwa sababu kwa mara nyingi watu hawajafahamu Pokot Magharibi ni sehemu gani katika nchi hii.
Aha. Aha. Mhm.
Yeah, kwa hivyo tuko shwari kabisa. Nilikuwa nakwambia hapo awali kwamba hatuna msongamano wa magari kama vile tunavyoona Nairobi.
Aha. Ndio nilikuwa naja kwenye swali langu la pili.
Yeah.
Umeona hali ya Nairobi vile iko wazimu wa wahudumu wa matatu na misongamano. Nadhani umechelewa kidogo kwa sababu ya msongamano.
Kwa sababu ya hiyo ya.
Aha.
Yeah, kwa hivyo sisi hatuna mambo kama yale, lakini pengine mambo ambayo tunakumbana nayo ni mambo ya ukosefu wa chakula kwa sababu ya ukame ambao umetukumba nchi yetu yote.
Aha. Hivi kama kaunti katika swala lile la ukame, tumetoka kwenye kiangazi kirefu kama kaunti ya Pokot ya Magharibi mlipambana nao vipi hali hii?
Bado tunapambana na mambo ya ukame na tunajua kwamba mambo ya ukame sasa imetukithiri sisi katika nchi yetu nzima.
Aha.
Nchi ya Kenya hakuna sehemu ambayo inaweza kusema kwamba hawajaathiriwa na ukame. Sisi kama Pokot Magharibi tumejaribu mambo ambayo tumeweza kuyaweka katika mipango, yale ambayo tunaendelea kuyatenda na yale ambayo tayari tumeshatenda.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa mfano, wiki ambazo zimepita sisi kama kaunti tulikuwa tukipeana chakula cha msaada kwa watu wengi sana ambao wameathirika na ukosefu wa chakula.
Aha.
Pia kitu ambacho pengine ni afueni kwetu sisi ambao ni wafugaji ni kwamba wakati tunapokea mvua mara ya kwanza, mifugo yanaanza kuzaa, tuweza kupata maziwa.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo wakati bado tunangoja mimea kuchipuka na kupata mazao, sisi pengine tumeanza kupata maziwa kidogo hapa na pale, lakini hiyo bado ni changamoto kwa sababu maziwa ama nyama haiwezi kutuwezesha kupambana na ukame zaidi.
Ndio, ndio. Aha. Aha. Aha.
Pengine mifugo kwa wakati mwingine, lakini pia sana tungependa kutegemea mimea yetu ambayo sasa kwa wakati huko katika mashamba na mengine yameanza kuharibika, haswa sehemu ambazo ni kame katika Pokot Magharibi.
Aha. Mhm.
Pokot Magharibi ina sehemu aina tatu.
Mhm.
Kuna mbali ambapo ni baridi sana, kuna mahali ambapo ni kadri ambao sisi tunapanda mahindi ambao pia unaenda mpaka upande wa Trans Nzoia, na sehemu kubwa ndao ndiyo inapatikana kwamba ni sehemu kame.
Aha. Ndio.
Huko tayari tushapoteza mazao, na kama kaunti jinsi ambavyo tunafanya kupambana na hii mambo ya ukame katika ule muda ambao ni mrefu tunaita long term, ni kuweka maji, kunyunyizia maji katika mashamba.
Aha. Mhm. Aha.
Tayari tulipokuja serikali kuu ilitusaidia, tushafanya irrigation moja ya 1000 acres ambayo inaitwa Lodagri, na sisi kama kaunti pia tushafanya 2800 ekari ambayo tunanyunyizia maji, na tunatarajia kuendelea hivyo ili ikifika kama miaka 10 zinazokuja tusiwe kaunti ambayo tunategemea msaada wa chakula.
Mhm. Aha. Aha. Mikakati mizuri hiyo mnayoweka katika kuhakikisha kwamba mnajitegemea wenyewe na chakula.
Yeah. Hakika.
Wakati ambapo mnakuta mna mazao na vile vile kando na mazao kuna maziwa kule pia mnapata kwa wingi na mifugo.
Yeah.
Tunapozungumzia swala la mifugo, hali ikoje kwenye usalama wao? Manake ni sehemu pia ambayo kidogo kumekuwa na mtafaruku, kumekuwa na matatizo, wizi wa mifugo mara nyingi imetokea sehemu ile. Hivi sasa hali iko vipi wakati tunapoelekea kwenye kampeni na hata mwisho wa uchaguzi?
Asante sana. Kabla pengine sijaongea kuhusu mifugo ambayo yanaathirika kwa mambo ya uwizi wa mifugo, ningependa kuwajulisha Wakenya kwamba West Pokot ama Pokot Magharibi ni kaunti mojawapo ambayo inachangia katika maziwa nchi hii sana.
Mhm.
Tunajua kwamba watu wanafikiria kwamba West Pokot ni kame zaidi, mahali ambapo hatuwezi kuwa na maziwa, lakini tukijilinganisha na kaunti zingine nyingi, nitakwambia kwamba sisi tuna Changia maziwa ambayo tunakunywa katika nchi hii, kwa sababu kama kwa kila siku tunapata lita zaidi ya 42,000 ama kilo 42,000.
Mhm. Mhm. Kuna kituo maalum labda cha kutengeneza maziwa haya?
Tuna vituo, hatujaanza kusaga maziwa yetu.
Aha. Aha.
Hiyo ndio mambo ambayo tunataka kufanya katika hii muhula wetu ambao unakuja wa pili.
Aha.
Lakini kwa wakati huu tulipokuja tulipata zile ambazo zinaitwa mahali pa ya kusanya maziwa ama cooling plants.
Aha.
Tulikuwa nazo mbili, lakini kwa sasa hivi tuna zaidi ya 23.
Mnauzia kampuni kubwa kubwa?
Tunauzia kampuni kubwa kubwa kwa wakati huu tunauzia Brookside na pia tunauzia KCC, New KCC.
Aha. New KCC.
Kwa hivyo unaona kwamba sisi tuna maziwa ya kutosha katika kaunti hii, lakini pia tuna uwezo wa kuwa na maziwa zaidi ya lita 100,000 kwa siku, na hivyo ndivyo sisi tunataka kufanya.
Aha.
Lakini tumesema kwamba sisi, mimi pamoja na mheshimiwa gavana wangu Bwana Simon Kachapin, tuna tarajio kwamba katika muhula wetu ambao unakuja huu 2017-22 tutakuwa tunatengeneza mahali ambapo tutakuwa tunasaga maziwa kutoka Pokot Magharibi na tuweze kuuzia Wakenya.
Kachapin. Aha. Aha. Aha.
Hiyo basi inaleta katika lile swala langu lingine.
Ndio.
Pengine ningependa Wakenya kujua kwamba Pokot Magharibi sio Pokot Magharibi ambao pengine tumeona sana sana miaka ya nyuma na hata wakati huu ambao wanaandika katika magazeti ama katika runinga zetu ambao tunaziona.
Miaka ya nyuma.
Sehemu nyingi ya Pokot Magharibi ni salama sana. Na nilikuwa naambia wananchi ambao wanakuja kutembea kule kwamba waweza kuwa katika hali ya athari ukiwa Nairobi zaidi ya ukiwa ndani ya Pokot Magharibi. Kwa sababu ni sehemu kidogo sana ambayo tumekuwa na shida. Na hii shida imekuwa wakati wa hapo awali sana. Lakini kwa sasa hivi hali imekuwa shwari.
Kuna jambo gani labda mmefanya kutuliza hali kama kaunti? Je, mmeleta hizi jamii pamoja, kukaa na wazee, kuzungumza nao, kujadiliana?
Kama kwa mfano Jumamosi ambao umepita, tumekuwa na viongozi wote kutoka jamii ya Turkana na jamii ya Pokot.
Aha.
Na ningependa kuwaambia Wakenya kwamba kwa muda mrefu ilipoanza 2015 mwezi wa 3 tulikuwa na mkutano mmoja ambao ulikuwa ni mkubwa sana wa jamii yote. Na tangu wakati huo tulikaa kwa mwaka mmoja na nusu, karibu mwaka mbili, bila kupata kisa chochote cha wizi wa mifugo ama mtu kuuawa katika eneo hilo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni jambo ambalo ni muhimu sana.
Aha. Aha.
Na lakini kwamba jambo likitendeka kama jambo moja, mtu mmoja ama wawili wameuawa, na pengine si hata kuuawa kwa sababu ya mifugo, pengine kwa sababu ya mambo ya mabarabara, mambo ya magari. Inasemekana kwamba West Pokot umeharibika mara moja. Na nasikitika kusema kwamba hata hivi majuzi mashirika ya nchi za nje zilianza kuweka kaunti ambazo zinasemekana ni hatari kutembelewa katika Kenya hii, na Pokot Magharibi ikapatikana ndani yao. Watu wengi wameshindwa kutenganisha Pokot Magharibi na Baringo County. Wakuta kwamba mambo mengi ambayo inashughulika na miwizi wa mifugo ni Baringo County. Lakini kwa sababu Pokot wa Baringo County sana sana, mambo kama yakitendeka, yakisemekana Pokot, watu wanasema mara moja ni Pokot ya Magharibi. Na hii ndio shida ambayo imetukera sana, na kwa muda mrefu umefukuza hata wawekezaji kuja katika Pokot yetu.
Vema, tuzungumzie swala la siasa hivi sasa, manake mara nyingi unakuta siasa zinaendelea hivi sasa na ni msimu ule wa kampeni. Na Pokot kama ulivyotaja, kulingana na mashirika ya kijamii wametaja ni mojawapo eneo hatari zaidi wakati wa siasa hivi. Pia tunapokwenda, mmejiandaa vipi kama kaunti kuhakikisha kwamba kila Mkenya atapata haki yake ya kufanya kampeni zake kwa amani bila kuingiliwa, bila kuwa na mzozano wa aina yoyote?
Mimi nasikitika sana kama kiongozi kutoka Pokot Magharibi, kwa sababu haya mashirika ambayo ni ya kijamii sana sana yanataja Pokot Magharibi kwa wakati wote, hata wakati ambapo hatuna jambo ambalo ni mbaya. Kwa hivyo kwa kila wakati sisi tumekuwa ile tunaitwa black sheep. Kwa sababu kama kuna kitu chochote ambacho kitatendeka, pengine hata ikitendeka kule Baringo ama kule Laikipia ama ikitendeka kule Trans Nzoia, tutasemekana ni West Pokot County.
Mnasingiziwa tu. Aha. Aha.
Kwa hivyo ningesikitika kwanza kuambia wananchi kwamba Pokot Magharibi ni sehemu mojawapo katika nchi hii ambayo ni tulivu sana.
Aha.
Lakini kwa hiyo ningependa pia kusema kwamba wamefanya makosa kuweka Pokot katika zile counties ambazo zinaonekana kwamba zina shida, na especially wakati wa uchaguzi. Kwa nini?
Aha.
Tukiangalia mwaka 2007 wakati ulikuwa na furugu katika nchi hii, Pokot Magharibi haikuwa na furugu hata kidogo.
Ndio, ndio. Ilikuwa salama, nakumbuka.
Kila wakati wa uchaguzi hatujakuwa na wakati ambao Pokot Magharibi ipatikana kwamba ina shida.
Aha.
Hata wakati huu tungependa kuambia Wakenya kwamba Pokot Magharibi inakuwa mojawapo wa kaunti ambayo tunaenda kuhesabu kwamba ni kaunti ambayo itakuwa tulivu.
Aha.
Sisi kama viongozi, ya kwanza imekuwa ni mfano mzuri sisi kama viongozi kukaa pamoja hata kama tunapingana katika mawazo ya kisiasa na kufanya siasa yetu kwa njia ambayo ni ya tulivu. Hii basi wananchi wanapata kuelewa kwamba siasa sio kupigana, bali siasa ni kuombana kura kulingana na jinsi ambavyo mnaweza kuuza sera zenu kwa wananchi.
Ni ngome moja ambayo inajulikana sana. KANU anajaribu kuingia, Jubilee vile vile wako ndani. Ushawishi huu unauonaje? Labda hawako,
KANU hawako katika Pokot Magharibi. Wanajaribu kuingia vile unavyosema, kwa sababu wana haki ya kuingia, maana
lakini wana haki ya kuingia pia wao kama chama, kama vyama vingine unakuta NASA pia watakuja kule.
NASA washakuja, na ningependa kusema kwamba wakati NASA walikuja, na hii ningesema kwa sababu ya Wakenya wote ambao pengine walipata taarifa vibaya.
Ndio. Aha. Aha.
Kiongozi wa NASA alipofika katika kaunti yetu, hatukuweza kupata nafasi ya yeye kutumia ile kiwanja mkubwa wa makutano, kwa sababu uwanja huo mpaka wakati huu unatengenezwa.
Aha. Ndio.
Na kwa hivyo tukatumia, kuna uwanja mwingine ambao katikati la jiji ambao tunatumia. Sisi tukawaegeza wakaenda pale kutumia ile mkutano, wakafanya mkutano wao pale. Lakini inasemekana kwamba sisi viongozi wa kaunti tuliwafungia wana NASA nje. Ningependa kusema kwamba hili ilikuwa ni uvumi, na ningependa watu wa NASA wote ambao wanatusikiza kujua kwamba sehemu ambao watu wa NASA walifanyia mkutano katika West Pokot County ni sehemu ambayo hata naibu wa rais amefanyia mkutano wake, ni sehemu ambayo rais alikuja akafanyia mkutano wake. Kwa hivyo, kwa sababu sisi bado tunajenga uwanja wetu. Ya pili, Makutano Stadium.
Ni uwanja gani unajengwa kule kwanza?
Makutano Stadium.
Huu unasimamiwa ni mradi wa serikali kuu ama serikali ya kaunti?
Ni mradi wa serikali ya kaunti.
Aha.
Ule mradi mwingine ambao ulikuwa umetajwa na naibu wa rais iko pale Kamuren, ambayo ilikuwa na utata kidogo, utelezi tu wa ulimi.
Naibu wa rais, ndio. Kulikuwa na huo utata. Ndio. Ehe.
Naibu wa rais alikuwa anataja uwanja ambao uko pale Elgeyo Marakwet.
Ndio, na sio West Pokot.
Sisi sio West Pokot. West Pokot sisi tunatengeneza uwanja wetu na fedha za kaunti.
Aha. Fedha za kaunti.
Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wana KANU wana nafasi kama vile sisi wana Jubilee ambao tunatawala tuna nafasi katika kaunti hii.
Muda umeenda kidogo, lakini nitakupa fursa kidogo umalizie mahojiano yako, ujumbe wako kwa wananchi.
Asante.
Inaeleweka kwamba sehemu ile kidogo kulikuwa na hali ya vurugu, hususan wizi wa mifugo, lakini ni miaka ya nyuma. Hivi sasa tuko kwenye kampeni na tunaelekea kwenye uchaguzi. Una ujumbe gani kwa wakazi na jamii zinazoishi katika sehemu ya Pokot na hata jamii za jirani?
Mimi ningependa kuwahimiza wote jamii ambao wanaishi katika sehemu ya Pokot, wale ambao ni majirani wetu pia, kwamba West Pokot ni kaunti ambao unakaribisha kila mtu yule ambaye yuko tayari kuja kuishi katika West Pokot na kufanya biashara. Wale ambao tayari wako West Pokot, sisi kama wana kaunti, sisi kama wana Jubilee haswa sana tunasema kwamba tunafanya kampeni zetu bila kuangalia misingi ya kikabila. Kwa hivyo kila mtu ana ruhusa ya kupiga kura vile anavyotaka, lakini mimi ningependa kuomba kama naibu wa governor kwamba agenda ambayo sisi, mimi pamoja na Mheshimiwa Simon Kachapin tulianzisha, tunataka kuimaliza wakati huu ambao unafuata.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi naomba kura kwa upande wa serikali yetu ya county kwamba serikali ambayo inatakikana kurudi katika uongozi ili imalize agenda yake ya mabadiliko ni serikali ya Jubilee ya Mheshimiwa Simon Kachapin.
Kaunti. Aha.
Kwa hivyo ningependa kuhimiza Wakenya wote, sisi Wakenya wote mahali ambapo tuko, tudumishe amani, kwa sababu sisi wanasiasa tutaomba kura na baada ya kura bado tutabaki kuwa Wakenya. Hii so taifa litasonga.
Na taifa litasonga mbele.
Sisi tunataka kudhihirisha kutoka West Pokot kwamba sisi tutakuwa Wakenya, sisi ni Wakenya sasa, tutakuwa Wakenya hata baada ya uchaguzi.
Asante sana Titus Lote, naibu wa gavana kutoka kaunti ya Pokot ya Magharibi. Tulikuwa tunaangazia siasa inaendeleaje huko, hususan katika maeneo ya mipaka kule. Mara nyingi kunakuwa na wizi wa mifugo, jambo ambalo kidogo linaleta hali tete wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi huu mkuu ambao utakapofanyika tarehe 8 mwezi ujao, mwezi wa Agosti. Mtazamaji, hatuna la ziada. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwendo wa saa 10 pale mpaka saa hizi. Kuna vipindi zaidi vinavyoendelea kupitia KTN News, lakini naomba tuwasiliane tena kesho kuanzia saa 10 kwa taarifa za moja kwa moja. Tuangazie kampeni zinazoendelea, kando na kuwa na wageni katika studio zetu, tukiangazia masuala mbalimbali yanayotukia katika siasa tulionayo hivi sasa, ikiwa ni kipindi cha kampeni. Naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Kwa heri.
Is KTN News.